Naomba unitazame. Sisi tumepata hii neema, na ndio maana kuna wengine tunapata message sana. Kuna mtu mmoja akasema, mchungaji, leo naomba, nilikuwa kwenye kanisa moja, akaniambia naomba utulize moyo wangu. Nikasemaje? Nikamjibu ya kwamba nitakutulizaje moyo na wewe hutaki kujituliza kwa wenyewe kwanza katika dhambi zako. Labda uko pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Baba, nimekushukuru kwa kunipa nafasi katika mchana wa leo. Leo kuna baraka nilipopata nafasi na kama hii nikaomba, na ninaamini ya kwamba neno la leo linabadilisha mioyo na nafsi zilizokuwa zimefungwa. Ninaomba Baba uniongoze. Acha neno likakutane na huyu na wale, kwa maana kuna walengwa. Acha wapate kuokoka. Acha wapate kubadilika. Acha Roho akanyamazishe mkutano. Tunafunga kila malango, kwa maana kipindi na kama na neno, shetani anapenda kulitumia silaha zake nyingi. Tunafunga katika uwezo wa jina la Yesu. Amen. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Asiye na mtoto ampeleke mtoto kwa mama, unifuate, niko na ujumbe na nisomo tena. Lakini leo nitakuwa ufupi ili nikipata nafasi wiki ijayo tena ninakumalizia. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Leo tunasoma kitabu chetu, ndio kunakuja neno letu. Efeso sura ya 6. Tunaanza ule mstari wa 10. Aliye tayari asome. Mimi napendaka wale wasomaji wa haraka. Efeso sura ya 6 mstari wa 10. Unashuka pale nitakwambia. Hamjapata?
Tusome.
Soma.
Tunasoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wake wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika
Mpe mikrofoni watu wasikie. Kila mmoja ashike Biblia pale tuangalie, tufuatane pale tuangalie.
Tunasoma kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 na mstari wake wa 10.
Shuka mwalimu.
Inasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. 12. Kwa maana kushindana kwetu, samahani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya kati, juu ya wapepo wabaya ulimwengu wa roho. 13 nadhani. Yes, 13. Kwa sababu hivyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Ishia hapo hapo, tunaona muda huo. Mimi nataka ndio maana tunasemaka chukua Biblia yako. Msomaji amesema leo tunataka kuzungumzia kuhusu silaha, kwa maana pale wanaongelea kuhusu silaha majorite pale kwenye kile kitabu mwandishi aliongelea kuhusu silaha. Neno letu tunaongelea kuhusu silaha. Kuna silaha nyingi na kuna aina mbili za silaha. Acha nikuambie vizuri. Kuna silaha za mwili, hiyo ni aina ya kwanza. Na ndio maana katika silaha hizi za mwili sitaongelea mengi pale, tunayaona. Kuna bastora. Bastora ni bunduki ndogo, lakini inatumia kwa kipindi kimoja, hana kwa hana. Bastora haliwezi kupiga mtu aliye mbali. Kuna mpanga, ni silaha. Kuna hii mimage hii, kuna silaha ile mimage inakuwa na sheni, mtu anazunguruka Kwani mimagi inaweza kudhibiti mtu mmoja? Ile mimagi moja utafikiria kuna majeshi kubwa, lakini siongelee huku. Na aina ya pili ni silaha za rohoni, na ndio maana ninagusia hilo, ndio tutaongea katika siku ya leo, silaha za rohoni. Mwimbaji aliyetunga, aliyeandika kitabu hichi, Paulo anawaandikia watu wa Efeso, kanisa la Efeso, anawaambia vita vyetu katika kiroho si vya mwili, si juu ya damu na nyama. Au utachukua bastora kama vile nilivyosema uvitumikishe katika vita vya kiroho, utafika kwenye mwamba. Amen. Naomba munifuate. Silaha za roho katika vita vya roho ni tunaendana na silaha za roho, na ndio maana unifuate vizuri. Watu wengi hatutachoka kusema, watu wengi hawako serious, ndio ninasemaga lugha yangu, hawako serious, wanakuwaka tu vuguvugu, na ujue shetani halali. Wao wanafikiria wanacheza, shetani halali, ni simba na ana majeshi. Hebu tuangalie kwenye kitabu, njoo nifuate vizuri. Wewe ni Mkristo, ufikirie kwamba Mkristo unapambana na nguvu za namna gani? Hapa wanataja hapo katika kitabu hiki, ujue ya kwamba kama mimi Mkristo, wewe Mkristo, unapambana na kundi la watu wa kina nani? Hebu nifuate vizuri hapa tu, ili tuende vizuri, uone ambao unapambana nao, na kama wewe unafanya hauko serious, utajua katika vita hivi utakwenda wapi. Tuko pale pale kwenye Efeso, ili nataka nichukue pale ujue wenyewe watu ambao unapambana nao. Mtu mmoja unapambana na kundi la watu wangapi? Na kama unafanya wewe lelemara, utapigana wala utaenda wapi? Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
12 njoo anaongea pale 12. 12 anasemaje mwalimu mchungaji pale haujafika?
Anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na
Anasema kupigana wala kushindana kwetu si juu ya nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka.
Kikosi cha kwanza ni juu ya ufalme. Ufalme wote wa shetani unakujia wewe Mkristo, ufalme wote. Hivi tunavyoona wafalme wa katika miji wote wanakujia, ili ni kundi moja. Shuka kidogo.
Juu ya wakuu wa giza hili.
Na kundi la pili ni juu ya wakuu wa giza. Tunaposema wakuu wa giza, kuna wachawi wa kila nchi wanakujia wewe. Shuka. Kundi la tatu.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya.
Wanakwambia kundi la tatu juu ya majeshi wa pepo wabaya, mapepo wabaya. Sisi ambao tunafanya huduma ya kuwaombezi, kunakuta watu wanapakaliwa na mapepo wabaya, unakimbia, watu wanafungwa minyororo, hauwezi kusogelea. Sasa unalewa kwa sababu ya mwili. Hii ni kundi la tatu linakufuata wewe Mkristo mmoja. Shuka kundi la nne.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho. Haya nilitaka nikwambie, sio kipindi cha kulala wewe Mkristo. Hizi kundi tatu hizi zinakujia wewe kila leo, na ndio maana huyu aliye Paulo alisema ni lazima tuvae silaha zote. Hapa anasema si silaha moja, silaha zote. Kuna wengine wako na silaha mbili, utaweza hivi vitu? Ndio maana unapigana, unakuta hapo wengine wanakuwa na kifafa cha kuanguka kwa sababu ni silaha moja, haujatimiza. Maandishi anasema tuvae silaha zote. Amen. Ninaongea na watu, kuna watu napopewa ujumbe unifuate vizuri. Kuna silaha saba nataka kuzungumza.
Wanaoandika, kuna silaha saba ambazo tunaambiwa tuzishike ili kupambana katika vita hivi vya kiroho. Amen. Na leo nitamalizia mbili tu kufuatana na muda, wala hata hii moja, kwa sababu hii moja nitaongea mengi. Hata hii moja naweza kuishia, naweza tosha. Mwandishi anasema lazima tuvae silaha zote, na leo ninataka niongee na watu, lazima leo kunatakiwa tuvae silaha saba ili kupambana na huyo mwovu shetani. Kuna silaha saba. Silaha ya kwanza, wanaoandika, silaha ya kwanza inapatikana katika kile kitabu cha Efeso, ile ni sura ile ya 6 mstari wa 14 utaiona. Na silaha ya kwanza anasema ya kwamba tuvae mkanda. Unifuate hapa, nitazungumza na ninakuomba unihurumie kwa sababu hapa nitashusha na mawe. Hiyo sikufichi, kwa maana mimi nasemaka ukweli. Unichukie, lakini lazima nikuingize dawa. Dawa utatembea na dawa utakimbia, lakini ile dawa afadhali ingie katika mwili wako utapona. Amen. Ya, nataka nikwambie hivi. Kwa maana wengi wananichukia, napata message sana. Lakini nakwambia usiponialika Mungu atanialika ili nikufikishe habari. Silaha ya kwanza anasema tuvae mkanda. Nani aliye na mkanda wa wanaume asimame anionyeshe ule mkanda ili tuonyeshe. Papa njoo hapa papa, wewe njoo unanionyesha kweli. Mimi yangu inaificha. Huo anasema tuvae mkanda, mkaba. Mkaba. Hivi hapa tukimshusha hivi itashuka? Naomba mniulize, itashuka? Vijana tupo, wende papa. Aliye na tebendesha asiye na mkanda aje, atakuja, asogee hapa tuonyeshe.
Hatafika.
Kwa sababu kama una mkanda, wewe mwenyewe kwanza unakosa amani. Unakuwa shusha, pandisha, shusha, pandisha, na kaboka tunaiona. Sio kucheka.
Huzuni.
Ni huzuni. Mwandishi akasema tuvae silaha, na silaha ya kwanza ni mkanda. Je, unaweza kuniuliza mwalimu, utasema katika vita tutavaa mikanda hii ndio tutampiga shetani? Hakuna. Mkanda ambao unazungumzwa hapa ni ukweli. Sema ukweli.
Kweli.
Unifuate vizuri hapa. Mkanda ambao tumeambiliwa sio mkanda huu mkaba, ni ukweli. Shetani anaogopa mtu anayesema ukweli. Shetani anaogopa mtu anayesema ukweli. Na ukweli unatuweka huru. Mtu anayesema ukweli ndio atakuwa nini? Uhuru. Amen. Ukweli. Baba wa uongo ni shetani. Alikuwa mkweli zamani, tunamweka na mapembe kufuatana, alipoteza ule ukweli akawa muongo. Mungu akaondoa yeye, Mungu hakuondoa vyote, alimwachia nguvu, ndio maana ana nguvu, lakini ile mamlaka ndio alifanya nini? Akangoa, lakini ana nguvu. Lakini walio ndani ya Yesu wana nguvu kuzidi yeye, kwa maana sisi tuna uwezo na nguvu. Jina la Yesu linabarikiwa. Lazima tuvae ukweli. Yesu ni mkweli. Amen. Mimi nashangaa na watu, na ndio maana shetani anatumia hiyo silaha sana. Yeye alipoteza ule ukweli, na ndio maana katika ulimwengu hana nguvu sana katika ulimwengu. Ndio maana jehanamu inawekewa yeye pamoja na wale malaika ambao waliopoteza ule ukweli. Lakini kama unaona watu wengi wanaingia, kwa sababu huyu baba yetu wa uongo anafanya kazi. Na utasema ya kwamba nimeingia huko kwa sababu sikusikia Injili. Injili tunaongea sisi wakina Rama tunaongea, Mungu anatutumikisha kwa viwango, walimu wanafundisha, wamisionari Wangapi ambao wana simu? Niko katika hii silaha ya kwanza ambayo ni ukweli. Aliye na simu ukipandisha kidole, Roho wa Bwana anakuona. Simu ni mzuri, acha tupandishe. Simu ni mzuri kwa mtu anayetumia ile simu vizuri, na simu ni mbaya, inaweza kupotosha na kuingiza katika jehanamu. Wangapi ambao wanaweka password kwenye masimu? Mniambie mnawekea password juu ya nini? Mtu mmoja asimame kwa ujasiri.
Mimi naweka kwa sababu ya mtoto wangu anakuwa anasumbua sana kucheza game.
Hiyo sio, nimeshukuru mama, ubarikiwe. Mtoto wako asiwe anakuwa anakusumbua. Nani mwingine ataniambia hapo kwa sababu wale walioana tuwapandishe kidole sisi ambao tunaolewa na kuoana. Password mnaziwekea aje?
Wapo wengine zinawekwa kwa sababu ya mule msimu, sababu kuna simu.
Njoo nitashusha wewe pale, njoo nilipo mimi nalenga pale. Mnawekeaje huko kwenye password sisi ambao tunaolewa? Hakuna jibu, acha niseme nisipoteze muda wangu. Hilo ni silaha la shetani. Unakuta wewe umeolewa kwa sababu wewe si mkweli, ndio maana unaweka ile password ili watu wasione mambo yako. Nasema kweli, nasema uongo? Hivi nikakagua hapa, roho akikagua hizi simu zenu utakuta mambo mengi mabaya yako pale. Tena ni huruma. Kwanza wewe mwenyewe unakosa amani. Hivi unaona, mimi nishawahi kuona mtu, unakuta mtu anapigiwa simu hata nini, unakuta anaficha. Anasema huku watu anahangaika. Mke anamuuliza mwanamke, ni nini? Hapana, hapana, hapana. Haleluya! Mtu anakosa amani au kuhuru. Sema ukweli. Mimi namwambia kwa sababu ukitaka kujenga nyumba yako, umwambie mke wako, mke wangu, toa ile password yangu, utakuta pale haiko password. Kwa hapa hivi. Sikwambie fungula hapo utaiona. Haiko password. Ndio hii hapa. Haiko password. Kwa sababu ninataka kujenga nyumba yangu. Kwa sababu shetani anakuwaka ili ikiwa hakuna password, mtu akikupigia, mimi namwambia mke wangu njoo. Na namwambia yule ananipigia, pandisha sauti bwana. Anasikia mke wangu, yule mke atasema vibaya. Haleluya! Lakini unaficha siri zilizo. Ukweli hauko ndani ya watu. Na kwa sababu hatusemi ukweli, shetani atakupiga mshale. Hapa anasema ya kwamba ni lazima tuzime mishale. Acha nikwambie silaha shetani. Mshale ni silaha mbaya. Silaha mbaya. Hii bunduki inaweza kupiga watu watano wanne. Lakini mshale unalenga mtu huyu mmoja. Ile tunaogopa, ndio maana unakuta mnakula chakula mlikuwa sumu. Lakini wakisema ramba njoo atapigwa ule mshale. Wengine watakula lakini watakuwa vizee, watakuwa mzima, lakini mshale unakulenga ule mlengwa. Na kama hauna silaha utafanyaje? Kuna mishale ya kwenye chakula tunaombea na kutakasa, na Mungu anaweka ulinzi, ile silaha inavunjika. Jina la Yesu libarikiwe.
Haleluya.
Hatuko ukweli. Wangapi wanafanya kazi? Tunaenda kwa mabinti wanaofanya kazi. Wangapi ambao wanasaidia wazazi wao kulipa mabili? Nasema hivi, niko naongea na roho. Sidanganyi wale ambao wanasema ukweli, mimi naongea na roho. Mnasaidia na wale ambao wasaidie nao wapandishe. Sasa nyinyi ambao msaidie, amekulea miezi 9, wewe ulisamba ule msambo kule. Sio kucheka na kuuliza ulisamba, unajivunia madolari. Wewe unajua alihangaika nini na misambo kule wewe. Lakini umekuja huku kuliko kumsaidia, unamdanganya. Lakini tukiangalia kwenye mitandao, manguo na poste.
Huruma.
Ukweli. Hebu mtu mmoja anisomee kwanza hapa. Mtu mmoja anisomee hapa. Mtu mmoja anisomee. Soma Yohana 14 mstari wa 6 hadi 7 inasemaje? Tuko katika silaha ya ukweli.
Yohana 14:6-7, ni nani aliye tayari?
14:6-7, neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi njia na kweli na uzima,
Yesu akasema mimi ndiyo njia na nini na kweli na uzima.
na kweli na uzima na uzima.
Yeye ndio njia ya uzima na ukweli,
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
na utapitia kama wewe haupitii kusema ukweli. Yesu ni mkweli, na kama unamfuata Yesu lazima ufanye ukweli, na ndipo utafika mbinguni. Amen. Hiyo ndio maandiko, mimi sikuambie wala sikulandie, hapana. Nisomee kingine kitabu bwana, ili mchungaji wangu. Somee hiyo Yohana 17, 14, 17 inasemaje? Yohana 17, 14, 17 inasemaje kuhusu hiyo nyingine?
17:14 neno linasema,
Neno linasema
mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia.
Ukweli, mtu anaye Mungu ametupa neno, ametupa sisi ili tuwatolee, lakini ulimwengu unakuwa unachukia watu wanaosema kweli kama sisi. Wanachukia. Ukisema ukweli hata kwenye familia watu watakuchukia, lakini ninataka nikuambie usikate tamaa. Afadhali wakuchukie, wakukimbie, lakini ukweli unabaki ni nini? Ni ukweli. Watauchukia, lakini ukweli utabaki ni ukweli tu, wataukumbuka. Nuhu akaambia watu acheni, wanafikiria lile safina lilijengwa miaka mingapi? Watu wakamsahau, kinakosa akili. Ona hii kizee, hii ulimwengu yote itaisha. Anachanganyikiwa, akajenga miaka, anawaambia watu, watu wakajifunua. Na ndio maana naambia usio, Mungu ni mbaya. Mungu angalia kumati ni tajiri. Wewe fikiria Sodoma na Gomora alichoma, eske ulimwengu haukuendelea? Nuhu watu walilia, na watu wanaendelea. Mungu akiona tatizo watu hawataki kubadilika, anaangamiza. Amen. Amen. Naona watu wengine wanaanza sema ndio wale wale ambao wananipigia simu unitulize moyo. Nitakutulizaje moyo na wewe useme ukweli? Mradi ubadilike. Njoo nitakutuliza moyo. Amen. Ninasema silaha ya kwanza ambayo tunagusia ni ukweli. Ukweli ndio unakuwa unatakiwa katika Ukristo. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakamleta Yesu kwa Pilato. Wakaleta mashtaka. Pilato akamwambia alifanya nini? Alikuwa anakataza watu wasitoe kodi. Pilato akasema hapana, hila haitakuwa sababu ya yeye kuangamizwa. Wakabuni, anajitangaza yeye ni mfalme. Hapana, wewe ni mfalme, wewe wanena. Akasema mimi sijaona kosa hapa. Labda mimi Pilato sijasikia vizuri. Mpeleke kwa nani? Kwa Herode. Herode alipoenda akafanya vyake, lakini ukweli ulibaki ni ukweli. Wakasema basi peleke tena kwa Pilato. Wale watu, unaweza kuwa ni Mkristo, mtu mbaya hata umfanyie kizuri ni mbaya tu. Aliwaponya, alishirikiana nao, aliwaponya watoto wao, aliwafufua mtoto wa Yairo, lakini wale wale ndio walisema na asulubiwe na hiyo damu itakuwa juu yetu. Walipompiga mpaka unasema ukweli unabaki ni ukweli. Ule kamanda wakagawa manguo, wakaichana, wakasherekea. Mmoja ule mkuu akasema lazima leo nione, na mpaka mwisho akasema, alipokata roho, maandiko yanasema ule mtu ule mkuu akasema hakika huyo alikuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Haleluya! Lazima wakuchukie, lazima wakutukane. Mimi nasemaka uongozi tupo. Mimi nasemaka kuliko kuwa na watu maelfu unawadanganya watu kuliko kuambia ukweli.
Watu wanasema haleluya, kanisa letu lina moto, mchungaji wetu kwake anakemea, mchungaji wetu ni vizuri kwa watu, kwa macho watu wanakusifia, lakini unapotosha wale watu, wanawapeleka jehanamu. Ile damu itakuulizwa wewe mchungaji. Haleluya! Lazima ambia watu ukweli. Afadhali uingie na watu watatu ambao unawaonyesha ukweli, kwa sababu na wewe utapewa taji ya uzima. Maandiko yanasema katika Ufunuo, wengi watasema, malaika wa mbinguni watasema, jinsi Yesu atakapofuta watu watafutwa machozi. Kuna watu watafutwa machozi, na malaika wale wa mbinguni watasema, hao ni wakina nani Yesu? Yesu atawaambia ni wale waliosema ukweli, walioshinda dhiki na dunia, wamechongoma nao lazima. Haleluya, amen. Ukweli lazima tuvae ukweli. Mabinti tupo? Binti anayetoa mimba inageuka. Binti anayetoa mimba huyu asifikirie ni binti anadanganya vijana. Wewe si binti, wewe ni mama mfiwa, kwa maana wale watoto wanakulilia, uliwaua. Wewe ni mama mfiwa. Ile damu ya watoto wanakulilia, huku unajidanganya, unajibebesha na masteki, mavitenge unavaa, manguo nzuri, eti unadanganya watu. Roho ya Bwana inataka nikwambie, wewe ni mama mfiwa, kwa maana umefanya kosa mbili, umezini na tena ukaua kiumbe cha Mungu. Wewe ni mama mfiwa, wale watoto wanakulilia kule walipo, uliweka kwenye trash, kama uliweka kwenye choo, wewe ni mama mfiwa. Kuanzia leo tubu, umwambie Mungu unihurumie. Haleluya! Na wanaotengeneza vijana tupo, vijana tupo, tupandishe vijana. Na wanaotengeneza hiyo mambo ni nyinyi vijana. Mnamwambia I love you, I love you baby, unamdanganya, unampa mafuta, na kisha beba mimba, anakwambia kwa kaka, mimi nina mimba yako, na unasema sikutaki wapi wapi na wapi, toka, sikupendi. Mtoto wa watu anaona mimi nitalea mtoto, sina uwezo. Shetani anasema njoo nikuonyeshe njia, njoo nikuonyeshe njia, ingiza kwenye choo. Na wewe ni mbaya. Mungu kama uko unafanya mambo kama hayo, usipotengeneza kijana, moto uko. Inamaliza silaha moja tu. Ili moja ndio nitamalizia siku ya leo. Ukweli. Amen. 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 Kweli. Ukweli. Ukweli unaumiza. Ukweli saa zote unaumiza. Mtu mmoja akaniambia, "Ah, wewe mchungaji tena Mkristo." Nikafikiria anakuja mchungaji samani. Nikamwambia nini? Basi mchungaji, lakini mchungaji, wewe hao wote wajana ambao unawaongoza hii katika hii sinagogi, vijana watoto mimama vizuri, eh? Oh, wewe uko hivyo tu. Ona mchungaji wa Methodist, hata anaonyesha mchungaji wa Methodist mwenzako. Kuna bibi tunaenda pale anakula. Eh? Sasa wanaikalekalia hivyo tu. Ona hao watu wa mama. Hao mama watakuchukia. Akamalizia. Hao mama watakuchukia. Kwa sababu hautaki kuwalea vizuri. Nikasema kuwalea aje? Haleluya! Nikamuuliza nitawaleaje? Akasema hapana. Geuka, bwana mwenzako kule wanampenda. Wanampenda wale wajane wote wanampenda. Nikamwambia kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliyeniokoa katika pombe, nilimtumikia miaka nyingi kwenye pombe, na lazima niseme ukweli, lazima niseme ukweli, siwezi kufanya ubatili kama huu.
Na urafiki ukafanya nini? Ukaishi. Ukisema ukweli. Na ndio maana wengine wanasema mimi siwezi kuacha pombe. Unapenda kwa sababu unaambatana nao, hutaki kuambia ukweli. Huko mguu huko, mguu kupombe, mguu kwa washarati, hutaki kubadilika, ni yule yule. Lakini ukiwaambia ukweli, bwana mimi pombe, mimi nilikuwa nawaambia hautakunywa pombe kuzidia mimi nami. Uko petit joueur. Ninakwambia hautakunywa bangi kunizidia mimi. Hautafanya vituko kunizidia mimi. Hautafanya kama misisi kwenye sehemu zote nilienda. Mimi huyu nilikuwa navaa manguo sare zangu ikiwa cha chini ni chini. Na nilikuwa tishio. Tishio, wewe nakwambia hivyo, unaona kama tunaongea hivi. Yesu ametutoa mbali. Na ndio maana tunapokutana nao kwenye kampani, ninawaambia ukweli, kwambia bwana, niambie mambo kama unakunywa pombe kuna faida gani? Niambie na mimi nikwambie. Pombe, niambie, naanza kumtajia. Kwanza pombe, Biblia inasema ya kwamba ni nani aliye na macho mekundu?
Levi.
Mlevi. Anasema unaanza hivi. Anakimbia, jina la Yesu libarikiwe. Tena namwambia kitu maandiko yanasema ni nani anayepiga yowe? Nani anayepiga yowe? Ni mlevi. Ni mlevi. Hivi ukimwambia hivyo atakusogelea? Haleluya. Lazima tuseme ukweli. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ukweli unabaki ni ukweli. Alo mchungaji. Umeshatuhangaisha bwana, tunataka kwenda. Tayari hivi nimeshakuwa tayari niko mjini. Na hujanawa au hujachukua hata kitu kingine. Alo. Hakuna dhambi nini? Ninawaambia nilisema simu ni mzuri na tena ni mbaya. Hatuseme hivyo kabisa. Unamwambia mwenzako, maandiko yanasema unachokifunga hapa na mbinguni kinafanya nini? Kinakuja. Mungu ni mkweli na hakuna dhambi ndogo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ukweli unabaki ni ukweli. Wanandoa eh. Ninakuya na mimi mwanandoa. Mimi nakuyaga tu pande zote. Ndoa zingine zinaharibika kwa sababu ya kutokusema ukweli. Hebu fikiria. Mume wako amekuvumilia kambini. Amekulea, alikuwa anakata nyasi anakusaidia. Mmelea watoto. Mimi nashangaa hivi niko na malalamiko watu wengine wengi. Walikuja na watoto wengi, wengine mpaka watoto waisha wala wajukuu wanakatalana huko matalaka huko. Tunakwenda wapi? Kwa sababu ya dolari. Unasahau ile yote ukweli aliyokutendea, yale yote mema aliyokutendea. Na shetani tena ni mbaya, anakuambia piga wane wane. Alo wane wane. Inakuja unafikiria wane wane itakusaidia aje? Ninasema kwa sisi ambao tumeolewa, si tunasema na mimi naoa. Wane wane itakusaidiaje wane wane? Kuliko ule hela ambao ungewasaidia wane wane na ile koti tena inachukua, tena mnahangaika. Afadhali umwambie mke wako hata awe mbaya anakuumiza. Kuna wanawake wengine wanakuwa wa BBC kabisa. Wa BBC. Neno moja, wewe mko na neno moja, wako na maisha kwa na maneno 10. Hautamweza hapo. Lakini kuna dawa wanaoana tupandishe wa baba eh. Nikwambie dawa ya ndoa. Ukiona ukakutana na mwanamke wa hivyo anapokusumbua, usiende. Kuna wanaume wengine mnanishangaza. Unaemea chakula chako kwa sababu huyu mwanamke anakuumiza na maneno. Wengine wanagoma kula hata chakula chako ambao umeemea. Otipoti mke anakuambia baba fulani, Baba fulani nao, Mpaka mwanamke anajiuliza, nimeoa, nimeolewa na nguruwe wala nimeolewa na nani? Hautakula chakula? Na paka naye inakuwa hii nini?
Nini? Ile bugali inakula njoo inakuwa mme wa nyumba sasa. Unalala na njaa. Afadhali dawa iko. Akikuumiza, mwambie muite baba fulani njoo kwanza. Kaa chini pale. Nilikuoa kwa sababu Babembe wanasema ucho vitu ele. Wele bobesi. Wale bobesi nawe ikiwa kila etuyo zao ale sheria chicho obao kila mtu ao ona bela chicho sheria wimweni wiyaka wimweni unajiumiza. Unamwambia Bwana, nilipokuoa nilikwambia nini masharti yangu na sitaki hiki uliniumiza. Kuanzia leo mimi ni Mkristo, nimekuoa na kupenda, sitaki. Na nikiendelea mwitishe, hata mpigie mchungaji Akramo, mwambie twende kwa mchungaji, twende atupe suluhisho. Jina la Yesu libarikiwe. Sio kwenda kwenye polisi, polisi hata kusaidia kitu. Wachungaji wamewekewa kwa ajili ya kutatua hizo tatizo. Jina la Yesu libarikiwe na Mungu atubariki. Amen.
Jiunge kwenye msafara twende mbinguni.
Haleluya. Naona furaha ipo kabisa. Mmebarikiwa sana. Ni kweli. Mchungaji, Mungu akubariki. Hii jambo la ukweli limefika, nililisikia jana Kinshasa kuko pastere umoja alikuwa anaenda kwenye maombi kama jinsi mchungaji alivyosema, anaenda kuhuduma kwa familia fulani. Kufika pale, yule baba aliacha mkoba wake kwenye meza, sio pastere mwenye nyumba kuacha. Ukaja mdogo yake ya yule mama akaiba pesa kwenye ule mkoba, dolari 1,000. Alipoiba akaenda. Kufika huko, yule baba kumaliza maombi, mchungaji mwenye nyumba kwenda kuangalia, akakuta pesa hazipo. Wakazingizia pastere ndo aliiba pesa. Mama yake mkwe wa pastere akakuja akaambia familia, hapana, aliyeiba hizo pesa ni pastere. Mama yake mkwe wa mtu hakuwepo. Lakini cha ajabu cha Mungu, yule pastere alifungwa, wakamwambia alipe zile pesa, akazilipa. Lakini kuna matamshi aliyoyazungumza pale, akasema kwamba kama ni mimi nilikula hizi pesa, Mungu atafanya kazi. Na Mungu alifanya kazi, na ndo mahubiri ya siku ya leo nilivisikia jana. Kumbe kusema ukweli ni kitu cha lazima sana. Haleluya. Na kuna neno lingine ambalo mchungaji alizungumza hapa, naona kanisa zaidi mabinti walifanya hapana. Kila lugha ina mambo yake. Mimi Mbembe nikizungumza kuna maneno ambayo yanaingiliana. Na neno pusi ndani yetu sisi sio tusi, hapana. Ni paka, ni nyau, ya ni cat. Lakini wabinti wetu ambao walikuja kukua huku wakisikia hivyo wanasema ni tusi. Na ni kweli huku Marekani ni tusi, lakini kwetu sisi sio tusi, hapana. Haleluya. Naomba niliweke hiki kitu wazi kwa sababu naona wengi walishangaa. Hapana, ni kawaida yetu sisi kama vile wa African. Haleluya. Basi bila kuponda muda, karibu mchungaji.
Samahani, mnisaidie kwa maombi kwa hili. Haleluya. Mungu natuombea sisi ambao tumepewa hii neema ya kuambia watu kutangaza Injili. Nilipata message moja mbaya, ningekuwa sina imani. Tena mtu ananiambia kwa sababu ukweli unakuwa unabaki ukweli. Tulikuwa kwenye maombi jana. Nikaona tuko pale tu mtu akajitokeza. Akaambia watu, bwana mimi hii kitu kiliniumiza. Akasema aje? Eti hili kitu ni kwa sababu ya mchungaji Rama. Huyu mtu mama yuko hapa Indiana, sitamsema jina, ninamjua, lakini hivi kuanzia jana nimwambia mke wangu hivi ni vita vya kimwili. Na ametangaza, yeye amenisema anaweza kuniangamiza. Lakini nimwambia Mungu nilimpa contact. Alinitoa kwenye pombe, tuna magano nayo.
Na hivi ameingiza kwenye kidole kwenye moto kwenye boni la nani? La Mungu. Nilimwambia siwezi kumsema. Huyu mtu alikuja message akawa anaongea watu wawili, yule mwenzake ndio alikuja kunileta ile na ojo iko. Akasema ojo inasema hivi, huyu mchungaji Rama alipookoka kwenye pombe na kuanzia Afrika hajatikisika. Na hivi akisimama anasema kabisa, anajiita nanga, anaanza kujionyesha, anasema watu kweli, anapiga, anatuumiza, anatuharibishia vitu vyetu. Na mpaka huko tulikuwa tunafikiria kwamba tena ataisha, hata kuwa, lakini huko tena anasimama imara. Yeye akumbuke ule mhudumu wa Baba Juma kule kambini alipopigwa masasi, ajue bablake wako huko, anatusumbua na tukimfuata anamalizia, tunamfuata usiku atumuone. Watu wote waliposikia pale wakasema, ni maneno makubwa hapa. Mchungaji umfikie huyu mseme. Nikasema siwezi kumsema. Amejitangaza, ameguswa na moto. Moto ndio maana hii ameleta hii siri. Lazima nimpeleke vita hivi, nivihamishe katika kiroho, nimshtaki kwa nani? Kwa Mungu. Ile ninakwambia kwa sababu tunapokuwa na mambo hiyo wengine wanaumia. Lakini siombe, ninaomba unisaidie kwa maombi, lakini maombi niliakilisha hivi ndio nitaka nimalizie kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutachoka kusema ukweli. Watupende watupende au watuchukie, sisi tutabaki tunasema ukweli tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru sana Roho Mtakatifu kwa sababu ili somo analolifundisha leo amelianzisha leo. Mimi nilikuwa nimeshaliandaa nilianzishe wiki inayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ni sijui.
Au utachukua tu message yako
Hapana, utamalizia somo lako. Bwana Yesu akubariki sana. Kazi za Roho Mtakatifu ndivyo zinavyokwenda. Nilikuwa nimeshaliandaa kabisa. Sema ahubiri leo, mimi naanzisha somo la silaha za Mungu. Na amekuja kusimama na lile lile somo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mchungaji. Kisha ibada naomba tuonane na viongozi wa kanisa. Alafu ibada ya mwezi wa 7 tarehe 7, mwezi wa 7 tarehe 7 itakuwa ni siku ya Jumapili, tutakuwa na meza ya Bwana. Kwa hiyo mjiandae kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana. Vile vile tunakumbusha wale ambao bado hawajatimiza michango yao kwamba ni wakati mzuri wa kuweza kutimiza hile. Hatuna muda mwingi, ningesoma majina. Hawa watu sijui wao ndo wanaepusha epusha huu muda usisome majina yao sijui. Lakini nitakusoma tu iko siku. Nitakukumbusha maana tunakumbushana tu. Vile vile wamesema tumeshiriki watu wazima 59, watoto 28, jumla ni 87. Sadaka yetu ni 117, kikumi 150, jumla ni 267. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Alafu wote tutaomba kwa ajili ya huyu binti ambaye anaitwa Rusia Balange. Huyu yuko wapi? Yuko hapa Marekani au yuko nyumbani? Yuko Marekani, eh?
Anaumwa nini? Amen. Vita ndio ile vita ile, lile kundi la nne, mapepo wabaya. Anapambana na mapepo wabaya, na sisi lazima tuombe. Kila mtu naomba aombe kwa ajili ya huyu binti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, nitakuona. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme aliye hai, wewe ni Mungu uliyetupa mamlaka ya kusimama. Wewe ni Mungu uliyetupa mamlaka ya kukemea pepo na wakaondoka. Wewe ni Mungu ambaye ulitupa mamlaka ya kuponya magonjwa na yakawaachia watu. Wewe ni Mungu ambaye ulifufua wafu katika huduma zako, vile vile ukatupa na mamlaka ya kutakasa na wakoma. Tunasimama kama kanisa kwa sababu ya binti yetu Lucia Balange ambaye Bwana amepagawa na jeshi la mapepo wabaya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja kinyume na kila kusudi la mapepo. Ninaamuru tangu sasa kwa kushirikiana na kanisa nzima, tunaamuru mapepo kuachia maisha yake. Ewe pepo uliyesimama katika mwili wake, tunakuamuru, maana neno la Mungu linasema ulilituma neno, nalo neno likawaponya na madhaifu yao. Na sisi tunalituma neno hili mahali alipo, pepo waachie maisha yake kwa jina la Yesu. Tunakataa nguvu za mapepo, mapepo yaliyosimama katika kichwa, iwe mapepo ya majini, yawe mapepo ya makaburini, yawe mapepo kutoka angani, tunayafuta katika jina la Yesu. Achia maisha yake, tunakuamuru ewe pepo, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tutakapomaliza, tunaamini kwamba mapepo yatakuwa yameachia maisha yake, na utakuwa ni ushuhuda kwamba walipomaliza kuomba kama kanisa, Bwana amepokea nguvu na amerudi katika maisha yake ya kawaida kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Tunafunga kila anga, tunafunga kila kona ambayo inarusha mapepo katika mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Tunarudisha pepo kule walikotoka. Mwili wake sio pango la mapepo, mwili wake sio pango.